Sita. Yesu ameniokoa, amenipa utulivu. Na kwa mwisho tutaingia katika maombi ya pamoja, na kwa mwisho wa maombi nitamsihi Pastor Baba Grace atamaliza katika maombi hiyo ya msamaha.
Yesu ameniokoa, amenipa utulivu, kwake ninaona raha, ninataka
Tunaomba maombi ya pamoja ya maombi ya msamaha. Mungu wetu, tunakuja mbele ya macho yako. Tuhurumie Yesu, tutakase makosa yetu, maana tumeoza na tunakimbia utukufu wako. Hatustahili Bwana Yesu kuinua macho yetu na kuangalia juu. Tuhurumie katika yote Bwana, ilikuwa wakati wa kujitengeneza kuanzia leo, maana tumeoza katika Bwana Yesu, tunastahili Bwana kuinua macho yetu na kuangalia juu, bali tunainua macho yako sababu yako. Asante Yesu sababu utakaribia. Asante Yesu sababu utatakasa. Asante Yesu utatuosha kwa damu yako, ili kwamba tupate kibali mbele za macho yako. Yesu Kristo, asante sababu utakaribia kwa yako kwako kuomba na kushukuru.
Kwa jioni njema hii ambayo umekwenda kutubariki kwa kutukusanya sote mahali pamoja kwa siku ya leo kwa ajili ya kuabudu na kuinua. Tazama, ninaomba Bwana, damu yako yenye thamani, damu yako yenye mamlaka, damu yako iliyomwagika msalabani juu ya ondoleo la dhambi Bwana, itakase na kuosha kila mmoja aliye mahali hapa ili tupate kibali mbele za uso wako. Tunajua Bwana umesema ya kwamba kwa macho Bwana, kwa moyo Bwana, kwa mawazo Bwana tunatenda dhambi. Tukisema ya kwamba sisi ni watakatifu na tutende dhambi, tutakuwa tumekufanya wewe kuwa mwongo. Hata kwa masemi tunatenda dhambi Bwana, hata kwa mawazo tunatenda dhambi kimbilio, kwa matendo ndio usiseme Bwana. Oh Bwana, tuacha mbele ya uso wako tukiomba rehema zako Bwana, tukiomba utakase na kusafisha baba aliye mahali hapa, takasa na kuosha mama aliye mahali hapa, takasa na kuosha vijana wetu wanaozunguruka huku na huku mchana na usiku, mabinti wetu Bwana, uwatakase na kuwaosha kwa damu yako, bila kusahau watoto wetu Bwana, uwasafishe na kuosha. Damu yako Bwana itande hema mahali hapa, ili Bwana wote watakaofika mahali hapa Bwana wakute damu yako imetanda hema kwa ajili ya kutakasa na kuosha. Ni damu pekee yenye mamlaka na yenye uwezo iwezao kutakasa na kuosha nafsi zetu. Asante Bwana kwa kutukubali. Asante Bwana kwa kuturehemu. Asante kwa sababu damu yako Bwana itatakasa mahali hapa, anga hii, kila sehemu, ili maombi yetu ya siku ya leo na maabudu yapate kibali mbele za uso wako. Ni kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Tunaomba Pastor Rurangira afike hapa na kuomba kwa ajili ya kukemea nguvu za giza na kuikaribisha uwepo wa Mungu.
Baba Mungu, tunakuita katika jina lako Baba yetu. Wewe ndiye Mungu wetu ambaye tunaita kwa sahihi, tunaenda kukuita utukaribie Baba yetu. Shusha Roho Mtakatifu aende kuambatana pamoja nasi. Shusha nguvu zako za mbinguni tuende kupambana na yule mwovu shetani kwa muda huu Baba wa amani, sababu tunakuwa katika kazi yako, tunakuwa katika hekalu lako, na ndiyo sababu tunakuomba Baba wa amani, ushushe Roho Mtakatifu anene pamoja nasi, atupe nguvu, aondoe zile nguvu mbaya za mwovu shetani, na tunaenda kuharibu zile nguvu za shetani za ibilisi ambazo zinaleta mawazo mabaya, ambazo zinaleta mafikiri mabaya, ambazo zinaleta masemi mabaya katika kanisa, ambayo yanaleta Baba wa amani kutokuwa Baba wa amani na uwepo katika jina lako Yesu Kristo. Tunaenda Baba wa amani kuharibu zile nguvu za giza, na tunaenda kualika Roho Mtakatifu aende kuwa pamoja na sisi sote. Ni katika neema yako Baba wa amani, tunaomba tuvuvie zile nguvu zako za mbinguni ili tupambane na yule mwovu shetani, na wewe Baba amani uwe pamoja na sisi, sababu nyumba hii ni nyumba yako. Baba, tunakukaribisha uwe pamoja na sisi katika jina lako litukufu Baba yetu. Amen.
Amen. Asante sana, tunaweza tukakaa. Huu ni muda ambao tutakwenda kukaribisha mkutano wote mzima, na kabla ya kukaribisha mkutano, labda kuna kuwa yule ni mara yake ya kwanza kushiriki pamoja nasi katika ibada hii, anaweza akasimama ili kwamba tuweze kumkaribisha. Kama ni mara yako ya kwanza kukusanyika pamoja nasi kwa siku ya leo, unaweza ukasimama ili kwamba tupate kukaribisha. Asante sana, naona hakuna. Yote ni baraka kwa Mungu. Kwa hiyo tunakaribisha watumishi wa Mungu wote wa kanisa la Neema katika nyumba ya Mungu. Muwe karibu sana na Mungu awabariki. Vile vile tunakaribisha kundi la wakina mama pamoja na mama mkurugenzi. Tunasema karibu, Mungu awabariki. Tunakaribisha waimbaji wetu wote wa kiume na wa kike na vijana wetu wa kiume na wa kike na watoto wetu. Muwe karibu na Mungu awabariki. Tunakaribisha Wakristo wetu wote. Muwe karibu sana, Mungu awabariki kwa mchana wa leo. Kwa hiyo tutakwenda kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amekwenda kututendea. Kama tutakuwa na shukurani, Tunaweza tukasema kwamba ikiwa utakuwa kuna wimbo ambao utakwenda kushukuru Mungu kwao, kwa hiyo utasimama na kuimba kidogo tu, sababu tunakimbilia muda, tunatembea kwa muda, sio kwamba ni Mkongota kama wimbo kuna mavesi 5 unazimaliza. Kwa hiyo unaweza ukachukua vesi 2 au 2.5 kisha namaliza. Karibu sana kwa yule ambaye anakuwa na shukurani mbele za Mungu kwa mchana wa leo. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa yote ambayo anayotutendea katika maisha yetu na katika jamaa zetu ambazo zinakuwa hapa na wengine ambao wanakuwa Kongo na mahali pengine. Tunashukuru Mungu sababu anaendelea kutusaidia na kutuweka kuwa wazima. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mwingine ambaye anaweza kushukuru, anaweza akasimama na kushukuru. Hakuna shukrani zinakauka. Hakuna shida. Yote ni safi kwa walio safi. Kwa hiyo tunaona tunanyosha mkono wetu wa kumshukuru Mungu sababu Mungu anajua shukrani za kila mmoja wetu. Asante sana. Kama kuna yule ambaye anakuwa na hitaji la kuombea, anaweza akasimama ili kwamba tumsaidie katika maombi. Hakuna mahitaji. Sawa, asante. Kwa hiyo tutaombea wagonjwa, tutaombea na mioyo yetu ili kwamba Mungu atusaidie na atutie nguvu katika nchi hii. Nchi hii iko na stress za mingi, iko na mambo mengi ambayo inatuzungusha hata akili. Na hata wakati tunakuwa ndani ya treni unasahau kwenye utashukia kwa nyumba, unatambuka kwa ajili ya stress, unatambuka kwa nyumba kwako. Kwa hiyo tutaomba Mungu ili kwamba atusaidie, atutie nguvu, maana bila Mungu hatuwezi tukaweza mikakati ya nchi hii na kuyaweka mbele za Mungu. Kwa hiyo tutanyosha mikono yetu ya mahitaji mbele za Mungu, sababu Mungu anajua hitaji la kila mmoja wetu. Kwa hiyo tutamwalika mtumishi wa Mungu wa Faraja akuje aombe Mungu kwa ajili ya shukrani zetu pamoja na mahitaji yetu. Karibu sana.
Bwana asifiwe. Tuombe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuwa hapa mbele yako, tunajua mahitaji ya kila mwanadamu. Tukiwaza sisi sote tuna mahitaji, ila tunashindwa kuyanena, lakini wewe ndio unayajua kila mahitaji. Tunayaleta mbele yako, uyaangalie kisi utayatendea kazi, kisi unaendelea kutendea wengine. Kuna wale ambao hawakupata nguvu ya kufika hapa katika kanisani, walikuwa wakiumwa, nao tunaleta mbele yako, uangalie kisi utatendea kazi katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakwenda kusikia kawimbo kadogo ka kututia kanguvu ili kwamba tuweze kukaribisha kile kipindi ambacho kitakuja baadaye. Tutaalika watu wawili watasimama hapa mbele ili kuimbisha mkutano na wengine watasimama huko kwa ajili ya kutusaidia ituletee kanguvu kidogo katika mwili, sababu naona watu wangali sawa vile wana baridi baridi. Kwa hiyo tunamkaribisha Mama Faraja asimame na kutuletea hiyo wimbo ya kuchangamsha kidogo. Tusimame ili kwamba
Tusimame tumsifu Bwana. Anameremeta, anameremeta, o Bwana Yesu anameremeta, o huyo Bwana anameremeta, anameremeta,
Shukrani kwa Mungu ambaye anatutia nguvu mara kwa mara. Kwa hiyo tutakwenda kukaribisha waimbaji wetu watatuletea nyimbo mbili, na baada ya waimbaji kuimba tutaingia katika kipindi cha sifa na maabudu, tutaunganisha kwa mara moja. Kwa hiyo tutakaribisha waimbaji kukaribia na watuletee nyimbo mbili. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi ni muda wa kwenda kumpokea mhubiri wetu wa siku ya leo. It is now time for to welcome Philip for the preaching. Basi tutampokea mhubiri wetu wa siku ya leo kwa makofi na vigelegele. Msomaji, andaa Luka 14:25 hadi 35.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Always love being with you as you worship Jesus.
Kila mara huwa ninafurahia kukusanyika pamoja nanyi wakati mnapomwabudu Yesu Kristo.
See, you've got a few new things to help us worship with some energy. Love the drum kit.
Tazama, tunao vyombo vitu vichache vichache ambavyo vinatusaidia kumwabudu Mungu kwa bidii. Kwa hiyo nimeipenda kabisa hiyo ngoma
Help us dance, right? Help us.
ambayo imetusaidia kucheza, sivyo?
It's good to give God our best when we worship.
Ni vizuri kumpatia Mungu mazuri kutoka kwetu wakati tunapomwabudu.
But that's true not just when we sing.
Hiyo ni ukweli, sio tu wakati tunapoimba tu,
It's true when we listen.
pia hata wakati tunapotekeleza.
And it's true when we live.
Hata pia ni kweli wakati tunapoishi.
Does God want just your best on Sunday morning?
Je, Mungu anahitaji tu mazuri kutoka kwako Jumapili tu?
Or does he want your best all the time?
Au anahitaji mazuri kutoka kwako kila wakati?
All the time.
Kila wakati, sivyo?
All the time.
Kila wakati.
We live for him always.
Tunaishi kwa ajili yake kila wakati.
And God is good all the time.
Na Bwana ni mwema wakati wote.
And all the time, God is good.
Na wakati wote Bwana ni mwema. Sema amen.
Do you say all the time God is good?
Wakati wote Bwana ni mwema.
And God is good.
Na Bwana ni mwema wakati wote.
Okay, so we'll do it like this, right?
Kwa hiyo tutafanya hivi.
So I say God is good.
Nitasema Bwana ni mwema,
You say all the time.
nyie mnasema wakati wote.
All right?
Si ndio hivyo eh?
God is good.
Bwana ni mwema.
God is good.
Bwana ni mwema.
All right. Now I'm going to say, when I say all the time,
Na hapa sasa tunageuza, naposema wakati wote, nyinyi mnasema Bwana ni mwema.
you say God is good. All right. So I say all the time.
Wakati wote.
One more time. All the time.
Wakati wote.
All right. So now you've got to be concentrated. I'm going to go, God is good. You say all the time. Then I'll say all the time and you say God.
Kwa hiyo hapa atasema Bwana ni mwema, nyinyi mnajibia wakati wote. Kisha nikisema wakati wote mnasema Bwana ni mwema.
All right?
Tunavichanga hivyo.
All right.
Haya.
God is good.
Bwana ni mwema
All the time.
wakati wote.
Okay, God is good.
Bwana ni mwema
All the time.
wakati wote.
Amen. Hallelujah.
Amen. Pigia Bwana makofi kwa kumrudishia utukufu.
So Gilbert is going to read God's word to us.
Msomaji atakwenda kutusomea usomi wa siku ya leo kwetu.
Tusome Luka 14:25, tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiye kuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga munara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumaliza? Asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme wengine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutanana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikoleye? Haifai nchi wala njaa. Watu huitupa nje.
Mwenye masikio na yasikie na asikie. Amen.
Tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, asante kwa usomaji mwema wa neno la siku ya leo. Tazama Bwana, ni muda sasa wa wewe kulifungua neno ili kwa ajili yetu. Tunaomba Bwana utuwezeshe kutengeneza mioyo yetu ili neno hili litokapo Bwana lipate kwenda kuzama tu ndani yetu, lipate kwenda kubaki kama nanga ndani ya bahari Bwana, lipate kwenda kufaidisha kila mmoja, kutusaisha, kutuonya na kutuongoza katika safari yako. Mwezeshe mnenaji, mwezeshe mtafsiri, ili Bwana tufanye kazi kadri ya mapenzi yako, kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Jesus is preaching before a great crowd.
Yesu alikuwa akihubiri kwenye umati mkubwa wa watu.
Thousands coming to hear Jesus.
Maelfu ya watu yalikuwa yakija kumtekeleza Yesu.
Some preachers, we love to have a big crowd.
Wahubiri wengine huwa wanapenda kuwa na umati mkubwa wa watu.
And we'll say things to keep the crowd happy.
Na watazungumza maneno ambayo yanawafanya ile mkutano au ule umati wa watu ufurahie yale anayoyazungumza.
And we'll say to the crowd whatever they want so we get a bigger crowd.
Na hivyo watazungumza kwa umati wa watu yale maneno ambayo wanataka wao kuzungumza ili wavute na kukokota umati wa watu wawe na watu wengi.
We tell the crowd what they want to hear.
Na tunajikuta tunawaambia umati wa watu, tunawaambia yale ambayo watu wanapenda wasikie kutoka kwetu.
But not Jesus.
Lakini hivyo haikuwa na Yesu. Yesu hakuwa hivyo.
Jesus does the opposite.
Yesu yeye alifanya ya ambayo yako kinyume ya yale ambayo watu wengine wanafanya.
When Jesus has a big crowd,
Wakati Yesu alipokuwa akiwa na umati mkubwa wa watu,
he wants to work out who really wants to follow Jesus.
yeye alikuwa kwa wakati ule ndio anatafutisha zaidi kujua ni wanani ambao kweli wanapenda kumfuata yeye Yesu.
So he says, if anyone wants to follow me
Kisha ndipo akasema kwamba kama mtu yeyote atatamani kunifuata mimi
and doesn't hate his own father and mother,
na yule mtu hamchukii baba au mama yake,
wife and children, brothers and sisters,
watoto pamoja na wandugu zake,
someone doesn't hate their own life,
yule ambaye asiyochukia uzima wake, maisha yake,
cannot be my disciple.
hawezi kuwa mfuasi wangu.
What does he mean?
Alimaanisha nini?
Does God really mean for you to hate your family?
Je, Yesu kweli anamaanisha kwa kuwa mfuasi wake umukane ndugu yako, umchukie familia yako?
I thought Jesus said we were to love.
Kwa sababu mimi ninakumbuka Yesu alisema kwamba tunahitaji kuwapenda.
How can we hate
Sasa hapa analeta maneno ya kusema tuwachukie. Je, tena sasa tutachukiaje kisha tena tupende?
and love?
Vitu viwili.
What does Jesus mean?
Je, Yesu alikuwa akimaanisha nini?
And then he says, whoever doesn't bear his own cross
Kisha akasema eti yeyote yule asiyeubeba msalaba wake mwenyewe hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
cannot be my disciple. Well, what's a cross?
Ni msalaba gani?
If you were living in the time of Jesus, you knew what a cross was.
Kama wewe ungelikuwa unaishi ule wakati wa Yesu Kristo, je, ungelijua kama msalaba ni nini?
A cross was where the Romans put you to death.
Kwa sababu msalaba kwa wakati ule kwa kabla ya Yesu ilikuwa ni nafasi ambayo watu walikuwa wanatiliwa msalaba, wanatiliwa kuhukumiwa mauti.
And you only carried your cross to the place where you would die.
Na wewe wakati ule mtu alikuwa anaubeba msalaba wake tu wakati anaubeba nafasi ambapo atakwenda kumuuia.
So what does Jesus mean?
Sasa Yesu alikuwa akimaanisha nini hapa?
He's telling me to hate my family
Ameniambia nichukie familia yangu
and go to a place where I would die.
na kwenda katika nafasi ambayo nitakwenda kufa.
And then he says,
Kisha anaendelea na kusema,
after telling some stories,
baada ya kueleza hadithi kadhaa wa kadhaa,
if you don't give up everything you own,
ya kwamba kama hautatoa mali yako yote
cannot be my disciple.
hauwezi ukawa mfuasi wangu.
So Jesus is saying three things here.
Kwa hiyo hapa Yesu anayanena mambo matatu.
Talking about hating your family,
Anasema ya kwanza, jambo la kwanza, kuchukia familia yako.
being ready to die,
Jambo la pili, kuwa tayari kufa.
and giving up all that you own.
Na jambo la tatu, kutoa mali yako yote.
That's hard
Sana, sivyo?
Three hard things.
Vitu vitatu vigumu sana.
What does Jesus mean?
Yesu alikuwa akitafuta kumaanisha nini?
Well, just before this,
Lakini kabla ya yeye kunena maneno haya,
in the Gospel of Luke,
katika Injili hiyo hiyo ya Luka,
Jesus is having dinner.
Yesu alikuwa na mlo.
He's been invited to someone's house,
Alikuwa amealikwa kwenye nyumba ya mtu fulani
and he's having this great dinner.
na alikuwa na mlo kule,
And he tells this story.
na alikuwa akieleza hadithi.
He tells the story of a great banquet, a big feast.
Alikuwa akieleza hadithi ya sherehe kuu,
And many people are invited to the banquet.
ya kwamba palikuwa mtu alikuwa na sherehe kubwa na akawaalika watu wengi,
And people come, and he says, the banquet is ready.
na watu wakaja. Akasema ya kwamba sherehe hii iko tayari,
You've been invited.
wewe umealikiwa, wewe umealikwa, na wewe umealikwa, na sasa ni muda wa kwenda kwenye sherehe.
You've been invited. And you've been invited. And now it's time to come. But when I come to you and say it's time to come to the feast,
Kisha nilipokuja kwako kuambia ni muda sasa wa kwenda kwenye sherehe umeenea,
the first person says, I can't come.
mtu wa kwanza akasema, mimi leo sitakuja,
I've bought a field.
mimi nimenunua shamba,
I have to go look at my field.
kwa hiyo napaswa niende kulitazama shamba langu.
So I go to the next person and say, it's time to come.
Kisha naenda kwa mtu wa pili namwambia, Evan, mbona unakawia, hautakuja?
He says,
Anasema,
I can't come.
siwezi kuja, samahani.
I bought some new cattle.
Nimenunua ng'ombe mpya, nimenunua ng'ombe ambazo za mpya nimezinunua tu.
I have to look after them.
Kwa hiyo napaswa niende kuzichunga na kuzilinda kwenye matunzo, kwenye malisho.
So I go to the next one.
Kisha naenda kwa watatu, naambia ni muda sasa wa kuja kwenye sherehe.
It's time to come to the feast. I've just got married.
Nilioa jana.
My wife needs me at home.
Mke wangu bado ananihitaji, nilisema tuanze toka na tulifanya tu harusi jana.
I'm sorry.
Samahani, sitapatikana. Utusamee tu, hatutakuja tena.
Maybe another time.
Tutakuja pengine wakati mwingine.
Fields,
Wa shamba,
cattle,
wa wanyama,
marriage, family.
ndoa, familia.
Three excuses
Pakaonekana panakuwa sababu tatu za kuomba, za kujitetea kutokuja.
not to come to the banquet.
Eti sababu tatu za kutokusherekea kuja kwenye sherehe.
So the master of the banquet, he sends his servants.
Kisha bwana wa sherehe akawatuma wafanyakazi wake,
Okay, go bring the people who have nothing, the poorest.
akawaambia, nendeni mkawachukue watu ambao hawana cha kufanya, wale ambao ni maskini.
Find those who are poor.
Wakute wote wale ambao ni maskini, wakute wale wote ambao ni wasioona, vipofu.
Find those who are blind. Find those who are crippled.
Watafute wale wote ambao ni viwete,
Tell them they can come.
waambieni ya kwamba wamealikwa.
The people who have nothing, you can come.
Wale watu ambao wana kitu wamealikwa, wanaweza wakaja.
And then he sends them out into the countryside.
Ndipo akawatuma waende vijijini, akawaambia nendeni mkawaite, kuko nafasi kama gari za kutafika.
There's more room. Tell them to come. And so they come.
Kwa hiyo wakaja
The ones who have nothing.
wale waliokuwa hawana cha kufanya
And they enjoy the feast.
na wakafurahia sherehe.
So,
Kwa hiyo
let's now think, what does Jesus mean?
twende sasa tufikirie Yesu alikuwa akimaanisha nini.
He means if you don't love Jesus
Anamaanisha kama wewe haumpendi Yesu
more than your family,
zaidi ya familia yako,
you can't be my disciple.
hauwezi kuwa mfuasi wake.
Who's the one who said, I just got married, I can't come.
Ya kwamba wewe ndio unaonekana kuwa yule, mimi bado nimeoa jana, siwezi kuja.
My family
Familia
needs me more.
yangu inanihitaji mimi zaidi.
The other one, Jesus said, what about the things that you have?
Kisha kuna kuja mwingine wa kusema ya kwamba je, sasa kuhusu vitu ulivyo navyo, mali yako.
Do they belong to you or do they belong to God?
Je, mali yako ni yako au mali yako ni ya Mungu?
And And if you say they belong to me,
Na kama unasema mali ni ya kwako,
Jesus says, you can't be my disciple.
ndipo Yesu anasema ya kwamba huwezi kuwa mfuasi wangu.
And let me ask you a last question. Who do you belong to?
Acha sasa nikuulize, wewe ni wa nani?
Do you belong to anyone?
Je, wewe ni wa mtu fulani
Or do you belong to God?
au wewe ni wa Mungu?
And if you say, I'm in charge of my life,
Kama wewe unasema kwamba maisha yangu ninayabeba mwenyewe,
Jesus says, no,
Yesu anasema hauwezi kuwa mfuasi wangu.
you can't be my disciple. So he tells two stories.
Kwa hiyo anaongea hadithi mbili.
He talks about a man who's going to build a tower.
Kisha anasema kuhusu mtu ambaye anatafuta kujenga mnara.
And he starts to build his tower.
Kisha anaanza kujenga ule mnara,
And he builds it, builds the foundation.
anajenga msingi,
He builds it higher, higher.
anaweka vipambazi na vikuta,
And he gets to this high.
kisha anafika kwenye hatua hii.
Is it?
Pesa zimeisha, nitafute tosha mabeshi. Hakuna vipande tena vya mabriki, niangalie jinsi nitaunganisha unganisha nifike hapa juu.
I've run out of bricks.
Mabriki imeisha.
I've run out of money.
Pesa zimeisha.
Do you have any bricks?
Je, uko na mabriki huko utanisaidia?
Do you have any bricks?
Je, uko na zingine briki huko jamani, wajirani mnisaidie?
Oh, my tower is this high.
Eti mnara wangu umeishia hapa.
And everyone laughs at him.
Kisha kila mtu anakuwa anamcheka.
Why did you start building this tower?
Wewe ulianzaanzaje kujenga huo mnara na una pesa za kutosha?
You saw how many bricks you had.
Je, wewe haukutazama kama ulikuwa na mabriki ngapi na haitaenea?
You knew how much money you had.
Ulijua uko na pesa kiasi gani?
It's not enough.
Na ulijua vitoshi.
Why did you build the tower?
Kwa nini ulijenga hiyo?
And everyone laughs at him.
Kisha kila mmoja atakuwa na kucheka ya kwamba ule ndio mnara ulijengiwa, lakini wakashindwa na kumaliza.
Calls him a fool.
Kwa hiyo wanakuita wewe kuwa kama vile nani? Mjinga.
Now, I've been to Africa,
Kwa hiyo mimi ni mara kwa mara nimekuwa Afrika,
and I know that people sometimes they start building your house.
na mimi najua watu huwa wanaanza kujenga nyumba msingi.
You build, if you've got money for a wall, you build one wall.
Kwa hiyo kama una nyumba tu za kujenga ukuta ngambo moja, unapandisha kwanza ukuta kibambasi kimoja.
If you've got money for four walls, you build four walls.
Kwa hiyo kama uko na pesa za kujenga kwanza maukuta 4, unajenga kwanza maukuta 4 hivyo.
And you say, well, the money for the roof will come sometime.
Kwa hiyo unakuwa tu na imani ya kusema kwamba za manjanja zitakuja tu huko mbele.
But Jesus says you should plan for the whole building.
Lakini Yesu anasema ya kwamba tupige karama kwanza ya mnara wote, ya nyumba yote.
So he tells another story.
Kwa hiyo anatuambia historia nyingine, hadithi nyingine, ya kwamba kulikuwa mfalme wawili,
There are two kings. One has 10,000 soldiers.
ya kwamba mmoja yuko na maskari majeshi 10,000,
Over there is a king with 20,000 soldiers.
na kisha kuna mwingine mfalme ana majeshi 20,000.
Wow.
Wow.
The one with the king with the 10,000,
Kisha mfalme ambaye ana majeshi 10,000
he thinks,
anawaza,
can I win?
je, naweza kumshinda huyu wa 20,000?
He has twice as many soldiers as me.
Ye yuko na 20 ya wengi kuliko mimi.
And if he doesn't have a plan, a strategy,
Na kama ule jeshi, yule mfalme wa watu wa jeshi 10,000 kama ana njia na desturi na plani iliyo nzuri,
he should go to the other king
inamuomba haende kwa ule mfalme wa watu 20,000 na ajishushe na kunyenyekea.
and surrender. And surrender.
Na kunyenyekea tu, bwana, tuongee tu tuviamalize hapa, usije ukanipiga bure.
You're king of your life,
Kwa hiyo mfalme wa nyumba wa maisha yako,
and you're the king with 10,000.
na wewe ndio mfalme ambao una watu 10,
God is a greater king,
na Mungu ndio mfalme mkubwa
and he's stronger than you.
ambaye yeye ana uwezo na mamlaka kuliko wewe.
Did you know that?
Je, unajua hivyo?
He's stronger than you.
Yeye ana mamlaka na uwezo kuliko wewe, sivyo?
He's more powerful than you are.
Yeye ana mamlaka na uwezo zaidi sana kuliko wewe ulizo nazo.
And you can surrender to him now
Na wewe unaweza ukasarenda na kukubali kujinyenyekea kwake sasa hivi
and make peace,
na kutengeneza amani na usalama,
or you can Wait until God decides.
Au wewe usubirie mpaka pale atakapoamua yeye Mungu.
When God decides it's time for his victory.
Ili Mungu pale atakapoamua ya kwamba huu sasa ndio wakati wa mimi nimshinde yeye sasa.
So Jesus is saying the smart thing to do
Kwa hiyo Yesu anayasema mambo muhimu sana ya kusema tufanye.
is surrender now
Anasema ya kwamba tujishushe kwa hapa sasa
before you are destroyed.
kabla ya wewe haujaharibiwa.
And then you get to live, everything you have belongs to the greater king.
Kwa hiyo ili upate kwenda kuacha mali yako yote na kila kitu ulicho nacho kwa ajili ya yeye mfalme mkuu.
So Jesus says there are three obstacles in life.
Kwa hiyo Yesu anatafuta kumaanisha kwamba kuna vipingamizi vitatu katika maisha yako.
Three big obstacles that will stop you following Jesus.
Ya kwamba kuna vipingamizi vitatu ambavyo vinaweza vikakusababisha wewe usiwe mfuasi wa Yesu Kristo.
Family,
Ambao kipingamizi cha kwanza familia yako.
possessions,
Kipingamizi cha pili mali yako au utajiri wako, mali yako.
and yourself.
Na cha tatu ni wewe mwenyewe.
Making your own choices,
Wewe kwa maamuzi yako mwenyewe, kwa kutaka kufanya mambo yako mwenyewe,
doing your own thing, pretending that you are the king
kwa kujifanya wewe kama vile unaweza yote, wewe ndio mfalme au wewe ndio malkia.
or queen. Let's look at what do we do then? What do we do with these three things?
Acha tutazame sasa tunaweza tukafanya nini kwa haya mambo matatu.
Let me just take the one of family.
Acha kwanza nichukue jambo la kwanza ambalo ni familia.
Now, let me ask you this question, how it works in Africa.
Acha niulize hii swali, inakuwaje Afrika
Someone needs a job.
ya kwamba mtu fulani anahitaji kazi,
Who do they ask first?
anauliza nani mbele kama anapohitaji kazi?
You ask your family.
Naamini mtu anakuwaga anauliza kwanza familia, si ndio hivyo?
Let's say my friend Biamungu, he wants a job
Acha niseme ya kwamba rafiki yangu Byamungu anahitaji kazi
and he doesn't have one.
na hana kazi,
But his brother Gilbert,
lakini ndugu yake Gilbert yuko na company, yuko na biashara.
he's got a company. He has a business. So who's the first person?
Yeye Byamungu ataanza kuuliza nani wakati anatafuta kazi?
Go to his brother.
Atakwenda kwenye ndugu yake, anamwambia ndugu, niko natafuta kazi, nisaidie kazi, umwangalia kama kuna kiraka humo ndani.
Hey, brother, can you give me a job? You have a company.
Wewe uko na kampuni, uniweke tu, unichomoke tu penye utanichomeka pale, nitakutumikia.
I work for you. Be your security guard.
Basi nitakuwa hata security wa kwenye mlango huko, au nikuwa hata wa kukutembezea gari, au nisaidie kazi, si ndio hivyo eti?
Be your driver. You find me a job. Am I right? And of course, because he's the brother,
Na kwa sababu ni ndugu yangu,
he said, of course, he has to find him a job, right?
nitamtafutia kazi, chukua huko basi, wewe unahesabia vifaranga tu.
He feels obligated to the family
Kwa hiyo ninajisikia kuwa na majukumu kwenye familia
to help his family have a job.
ili nisaidie familia yangu iwe na nini, na kazi.
Am I right?
Ni sahihi, si ndio hivyo eti?
We in the West don't think like that.
Lakini sisi huwa hatuwazi hivyo.
Just because someone who came to me is family,
Eti sio kwa ajili mtu amekuja kwangu kama vile familia, kama sina kazi siwezi kumpa kazi.
if I don't have a job, I can't give a job. If he can't do the job,
Kama hawezi akafanya ile kazi, hawezi kuifanya ile kazi.
he can't have the job. In Europe,
Uingereza
if a president or a prime minister
kama rais au rais wa chini ya rais, prime minister,
gives jobs to their family,
angelikuwa anapeleka kazi kwenye familia zao kama viongozi wa kwetu Afrika,
and they make the brother the defense minister,
na kumfanya ndugu yake kuwa mjio mkubwa,
they make the cousin the health minister,
wanafanya wapo wao kuwa na vyeo, kuwa wenye kuangalia pesa na vinginevyo,
make the uncle the finance minister.
na kuwatia wajomba wao kuwa wenyewe wanaangalia kipato.
That happens in Europe,
Kama hiyo ingelitokea Uingereza, ndio kusema sote tungelikuwa hatuna kazi.
we arrest them. If that happens in Africa,
Kama hiyo ndio huwa inatendeka Afrika, ni kwa ajili ya familia,
that's family. Of course, that's what you should do.
kwa sababu ndivyo tunavyostahili kufanya.
Think differently.
Tunakuwaza tofauti.
Am I right?
Niko sahihi, si ndio hivyo? Hey.
We know how it, we see it. We see how it works.
Tunaona jinsi inavyotendeka, inavyofanyika.
But Jesus said,
Lakini Yesu alisema
sometimes you have to say no to your family
ya kwamba wakati mwingine unahitajika kusema hapana kwenye familia yako
so that you can say yes
ili useme ndio
to the kingdom of God.
kwa ufalme wa mbinguni.
You have to say no
Unahitajika kusema hapana
for the sake of righteousness,
kwa ajili ya utakatifu,
for the sake of truth, for the sake of justice, for the sake of Jesus Christ.
kwa ajili ya ukweli, kwa ajili ya haki, kwa ajili ya Yesu Kristo.
You might have to say no.
Unahitajika kusema hapana.
And what does the brother then say?
Sasa ndugu yako atasemaje
As you said no to him, no, I don't have job.
wakati anasema hapana, sina kazi ya kukupatia?
Say, why do you hate your family?
Kisha utasema kwa nini unachukia familia yako?
Why do you hate me?
Kwa nini unanichukia?
You see the difference? You see what I'm saying?
Unaona utofauti, eh? Unaona lile ninalolisema sasa?
When you have to say no to someone
Wakati unaposema hapana kwa mtu fulani,
because you're saying yes to someone else,
kwa sababu unasema ndio kwa mtu mwingine,
they might say, you hate me.
wanaweza wakatafsiri ya kwamba unanichukia au unamchukia, unachukia familia yako.
You hate your family. Jesus says,
Yesu alisema
you shall have no other gods
ya kwamba usiwe na miungu mingine bali yeye tu.
before me. Jesus is number one.
Yesu awe wa kwanza katika maisha yako.
Is that right? Jesus is number one.
Hiyo ni sahihi. Yesu ni namba 1, si ndio?
We know that's true,
Tunajua kwamba hiyo ni ukweli.
but sometimes
Lakini wakati mwingine
other people, family, will want things from us.
watu wengine, familia, watahitaji vitu kutoka kwetu
And they'll stop us from living and loving God with all our heart.
na watatufanya sisi kusimama, watatuzuia sisi kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote.
The second thing is you will stop yourself.
Na jambo lingine la kufuata ni kwamba wewe unaweza kuwa kipingamizi cha wewe mwenyewe,
I want to keep my friend happy.
ya kwamba napenda nimfurahishe rafiki yangu
I think what he's doing is cool. I'll go hang with him.
na najua yale anayoyafanya ni sahihi, nitakwenda kwake, nitaenda naye,
I'll try and live for myself.
nitajaribu kuishi kipekee,
I'll do that on a Friday night.
nitafanya hivyo siku ya tano,
But on Sunday morning, I come to church.
lakini ni Sunday ninakuja kanisani.
Friday night, live for me.
Siku ya tano ninaishi kwa ajili ya rafiki yangu.
Saturday night, live for me.
Siku ya tano, siku ya posho ninaishi kwa ajili yangu,
Sunday morning, live for Jesus.
na siku ya Mungu asubuhi ninaishi kwa ajili ya Yesu. Hapana hivyo.
Jesus sees it all.
Yesu anayaona yote.
You can't hide.
Hatuwezi tukaficha.
You can have secrets from me.
Unaweza ukawa na siri kwangu nisijue.
You can have secrets from him.
Unaweza ukawa na siri kwake.
You can have secrets from your family.
Unaweza ukawa na siri kwa familia yako.
You can't have any secrets from God.
Unaweza ukawa na siri yoyote ile kwa wengine, lakini hauwezi ukaficha kwa Yesu.
You can't hide it. He knows it.
Yeye anaijua.
And so if you're living for yourself on a Friday
Kwa hiyo kama wewe unaishi kwa ajili ya wewe pekee siku ya tano
and trying to show everyone you're living for God on a Sunday,
na unajaribu kuishi kuonyesha kila mmoja kwamba unaishi kwa Mungu siku ya Mungu, ndio unaishi kwa ajili ya Mungu, Mungu anasema kwamba wewe bado,
God says, I think there's just going to be one king,
ya kwamba kuna mfalme mmoja tu
and that's me.
ambaye ndiye yeye.
The last thing
Jambo la mwisho
is possessions.
ni mali yako, pesa
Money. We never have enough, do we?
ambao huwa haturiziki nazo, sivyo?
Not enough for the things that we need.
Ambao huwa hazitoshi kwa vitu ambavyo tunahitaji,
Not enough for the families.
ambavyo hazitoshi hata kwa familia, hazitoshi kwa wapwa.
Not enough for the cousins. And so we always feel the pressure.
Kwa hiyo huwa tunasikia msukumo,
And this is true for everyone.
na hii ni ukweli kwa kila mmoja. Unajaribu kupiganisha ili upate nyingi kuliko ulizo nazo.
When we had a joke in Kenya.
Unajua kule Kenya tulikuwa na msemo ambao tulikuwa tunapenda kusema kule.
You've seen the matatus, right? The bus, minibus.
Najua mnajua zile basi za matatu. Kenya kuna basi za matatu, kwetu sehemu zingine kuna hizi basi ambao huwa zinanyangua nyangua watu.
We don't have buses like that in Sweden.
Ambako huku Sweden hatuna basi za aina ile, ziko tu kule kwetu Afrika kule.
Yeah. In Sweden, if a bus has space for 30 people,
Hapa Sweden basi ikiwa na nafasi ya watu 30,
only 30 people are allowed on.
ndio kusema watu 30 tu ndio wanapaswa kuingia mule, hakuna wa 31.
Have you ever seen a bus in Sweden with someone on the roof?
Je, mlishakawahi kuona basi hapa Sweden ambapo mtu amepanda mpaka watu wamepanda mpaka kwenye juu kule juu?
I've never seen anyone with someone on the roof.
Sijawahi kuona mtu ametembea juu kwenye juu ya gari. Hapa Sweden haijawahi tokea.
Have you ever seen a bus with some people hanging on the door?
Mlishakawahi ona basi hapa Sweden mtu amesimama kwenye mlango ameenda amekamatilia hivi?
You ever seen a bus like that in Sweden?
Mlishakawahi kuona basi kama na hiyo hapa Sweden?
You know the buses I'm talking about.
Lakini mnazijua hizi basi ninazozungumza tukienda kule kwetu Afrika. Zaidi sana ukienda nchi ya Kongo.
So the joke, well, how many people can you fit in a matatu?
Kwa hiyo ni watu ngapi ambao wanaweza wakaenea mwa ile basi za kule kwetu Afrika gizi tunafikiria?
And just one more. Always one more.
Kila nafasi kuna kuaga tu nafasi ya mtu mmoja. Huyu atashukia pale mbele, ingia kwanza.
There's always room for one more.
Tuenee tu. Angalia gisi utajifinya huko.
The first time I got in one of these buses,
Siku ya mara yangu ya kwanza kuingia kati ya hizi basi,
oh, I'm sitting in someone's ass.
nilijikuta kwamba nimeikala kabisa katikati mumakwapa ya mtu mwingine. Na usipoangalia mtu mwingine anakupatia mavudu huko.
Oh, and it's hot.
Inakuwa vigumu.
He doesn't smell so good.
Kwa hiyo yule mtu alikuwa hana harufu nzuri.
He hasn't had a bath for a week.
Alikuwa pengine hajanawa kwa wiki. Kisha mimi nilikuwa niko tu mule chini yake, chini alikuwa hapa.
And then the bus stops
Kisha basi inasimama.
and no one gets off.
Na hakuna wa kutoka.
And two people get in.
Kisha unashangaa wawili wanaingia tena.
Oh, one of them, she's a big lady. She's a big woman.
Kisha unakuta mmoja ambaye anaingia ni mwanamama mnene. Ndio mnaanza kufinyana huko. Amen. Yaani inakuwa ni kufinyana tu huko. Mwene. Au tunatoa wagonde basi, we mgonde kuya huku mbele, huyu akae hapo.
It's always room to get in more.
Kwa hiyo zile gari za Afrika zinakuwa zina nafasi kila sana, kila dakika. Hawezi acha mtu mwingine.
Nothing gets out, but more comes in.
Lakini hakuna anayetoka, kila mmoja anaingia tu mpaka wengine kwa dereva kunaikala watu watano.
Jesus said,
Yesu alisema
sometimes our wallets are like this.
ya kwamba wakati mwingine wallet zetu zinakuwa kama hivi.
Our possessions are like this.
Eti utajiri wetu unakuwa kama hivi.
We shove more in.
Ya kwamba tunajaribu kuingiza vingi viingie katika utajiri na hakuna kinachotoka.
Nothing ever goes out.
Yaani wewe unakuwa tu ni kupokee pokee tu utajiri, jaza jaza tu.
We're just getting more,
Jaza jaza tu, kuingiza tu pesa.
but we're never giving more.
Lakini hatutoi, tunapokea tu, hatutoi.
Jesus said, the one to the man who has, remember the ones who didn't come to the feast,
Yesu anasema, kumbukeni yule ambaye hakukuja kwenye sherehe.
they're the ones who had things.
Walikuwa ni watu ambao walikuwa na vitu
And they kept them for themselves.
na walijichungia vitu vyao wao wenyewe.
And when the feast was ready, they weren't there.
Na wakati sherehe ilipokuwa tayari hawakukuwepo.
But the ones who had nothing,
Lakini wale waliokuwa hawana kitu
and what they did have, they said, this Jesus, this belongs to you.
na walijua ya kwamba yale walio nayo yote ni kwa ajili ya Mungu, ya kwamba haya vyote tulivyo navyo ni kwa ajili yake.
This belongs to you. They were the ones who came to the feast.
Walipenda na kuja kuhudhuria kwenye sherehe.
Listen to what I'm saying carefully.
Kwa hiyo nisikilizeni kwa makini sana.
I'm not saying
Sijasema ya
to give your money to the church.
kwamba mulete pesa zenu kwa kanisa.
You can,
Unaweza kuzileta
because we help people through us as a church family, we help one another.
kwa sababu sisi kama vile kanisa tunasaidiana moja kwa mwingine.
But first, it belongs to God.
Lakini cha kwanza ni ujue ya kwamba pesa zako unazozileta unazileta kwa Mungu.
What we have belongs to Him.
Na vile tulivyo navyo ni vya Mungu.
Everything we have belongs to Him.
Kila kitu tulicho nacho ni cha Mungu.
And everything that we have
Na kila kitu tulicho nacho kinatoka kwake.
comes from Him. And it's those people who live like that,
Na ni wale watu wanaoishi kujua kwamba uzima na uhai nilio nao ni kwa ajili yake,
who live first for God,
ndio maisha yao wanaishi kwanza kwa ajili ya Mungu.
who remember that He is King
Wanakumbuka kwamba yeye ndio Mungu
and that everything belongs to Him.
na kila kitu walicho nacho ni cha Mungu.
If you live like that,
Ukiishi kwa njia hiyo, Yesu atasema kwamba hiyo ndio ninaomaanisha kwa kunifuata mimi.
Jesus says that's what it means to follow me. That's what it is to follow me.
Hiyo ndio maana yake kunifuata mimi.
So I want to encourage you, my brothers and sisters.
Kwa hiyo ninakwenda kuwahimizeni wapendwa wa ndugu
Live for Jesus, He is your King.
ya kwamba tuishi kwa ajili ya Yesu Kristo, yeye kama vile mfalme wetu,
Sometimes to say yes to Jesus
ya kwamba wakati mwingine tuwe tunasema ndio kwa Yesu, kwa sababu kusema ndio kwa Yesu Kristo inamaanisha kusema hapana kwa watu wengine,
means saying no to someone else. And all that we have is His.
na vyote tulivyo navyo ni kwa ajili yake.
Amen.
Amen.
God is good.
Bwana ni mwema.
Try that again.
Tujaribu tena. Bwana ni mwema
God is good. All the time.
wakati wote.
Amen.
Amen.
Close your eyes.
Tuombe. Baba, asante Mungu wa kuitwa na kuitika kwa neno nzuri. Asante kwa jinsi umetumikisha Bwana mtumishi wako. Ninaomba Bwana umjaze nguvu na kumwezesha ili siku nyingine Bwana apate kwenda kutoa neno litakaojenga wanao kama siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia Bwana ya kwamba tunahitaji kuwa na muda wa kwako, sio kuja kanisani kwa sababu tumejisikia. Hata wakati mwili unapokuwa mgumu hauwezi kuja, lakini tuje kwa ajili ya utukufu wako. Tufanye kazi yako siku ya kwanza, siku ya pili, sio kwa ajili tumejipenda au tumependa, bali tuifanye kwa sababu ya utukufu wako, hata kama mwili hauruhusu. Yote kwa ajili ya utukufu wako. Tujaze nguvu Bwana, utuwezeshe Bwana, utupe maarifa, utuwezeshe kutambua na kujua ya kwamba wewe ndio mfalme pekee na wewe ndio wa kwanza katika maisha yetu. Kukufuata wewe Bwana ni kubeba msalaba. Itabidi kusema hapana kwa vitu vingine, itabidi kusema hapana kwa familia, kwa ndugu, kwa jamaa, kwa marafiki, kwa ajili ya kufuata wewe. Utuwezeshe Bwana katika safari hii. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Makofi, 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 makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusihitaji kupokea pokea vingi kama madereva wa matatu ambaye ukiangalia mpaka watu wengine kama ni gearbox inajikutana inakuwa mumigulu ya mtu. Hii gearbox ya kushanje hivi migulu ya mtu. Sasa hofu pale mbele paikale mwanamke. Haleluya. Kisha ile gia ikuwe mikononi mwa mwanamke, ikuwe migulu ya mwanamke. Kama mtaenda fika kwenye mko mnaenda ni kwa neema ya Mungu. Haleluya. Basi tunafika muda wa matangazo. Tangazo ya kwanza kwa ajili ya wamama. Wamama kama kundi ya wamama wana kila mwezi, ni kila mwezi wana mchango kidogo ambao huwa wanaweka kwa ajili ya kwenda kuangalia, kutembelea wamama wenzao kwa ajili ya mahitaji ya wamama, na mchango ni 50 tu, sio nyingi. Kwa hiyo ikiwa we hautii, usilaumu wamama waje kukuangalia, wamama hawakuone, wamama hivi, wamama hivi. Ile 50 inasaidia kwa upande wa wamama. Kwa hiyo hiyo sio tu wamama, bali mabinti pia, wenyewe umeolewa, wenyewe hawajaolewa, wenyewe waliolewa wakarudia nyumbani, wenyewe walishazala, wenyewe hawajazala.
Kila mtu mwenyewe aliumbwa ambaye ni mwanamke, hakikisha ya kwamba unakuwa unatoa hiyo 50 yako. Unaweza shindwa na kutoa kwa sababu na umeeleza, kwa sababu kanisa ile linajua kusikia. Naambia hii mwezi pesa nimepata ndogo, sina kitu, sitatoa. Naamini hawatakudai kuliko kunyamaza au kutoa au kuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Niko naona saa vile sura bado watu wengine hawaniangalie, mniangalie tu. Kama unakuwa utoe utajikaza tu utaanza kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la pili ni kwamba tarehe 17, 12, tarehe 12 siku ya tano inayokuja tutakuwa na maombi ya dunia yote mzima mahali hapa. Ni maombi ambayo dunia yote mzima tunakuwa tuko tunaomba sote, watoto wa kanisa lote ya Neema ulimwenguni mzima tutakuwa tuko tunaomba. Kwa hiyo inakuwa vizuri watu wa Uingereza, Umarekani, Asia, kila sehemu tunakuwa sote tuko tunaomba mahitaji moja, tunaombeana sote kwa pamoja. Kwa hiyo kila mmoja akutaniwa amejiandaa kwa ajili ya kuja hapa. Maombi itaanza na 19 ya jioni siku ya tano. Kama tutamaliza na 22h ndio tunamaliza haraka, lakini tunaweza tukafika hata 22h30. Tutakuwa tuko na chai tu ndio itakuwepo hapa. Kwa hiyo inaweza kuwa vizuri uje umekula nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni jambo ngumu ya kwamba kuacha usingizi kwa ajili ya kuja kuwa hapa kuomba, ndio ile yenyewe tuliambiliwa kwamba mara nyingine tunahitaji kuacha usingizi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupatikana. Kwa hiyo tujikaze kupatikana kwa hiyo siku kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Wale ambao hawakupatikana, wale ambao tumewamisi, tunakwenda na neno la kuwamisi. Wale ambao tumewamisi siku ya leo, twende tuwajulie hali. Wale ambao ni wagonjwa, twende tuwaone. Wale ambao hawakufikisha, wale ambao wamekutuma habari ya kwamba uende ufikishe kwa kanisa ya kwamba mimi ninaumwa, jikaze kuwa mnafikisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inakuwa jambo la kumpendeza Mungu. Ninaamini ya kwamba hakuna tangazo nyingine. Kuna tangazo nyingine huko? Kuna tangazo ambalo nilikuwa nimesahau. Kuanzia wiki kesho, masomo sasa ya Jumapili ya watoto Sunday School itakwenda kuanza pamoja na walimu wao. Kwa hiyo mwalimu mwenye kushauri na watoto bibi atakwenda kuanza kuchagua, atakwenda kuanza kuteua kwa ajili ya masomo ya watoto. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anayeweza anajiona kwamba ana huduma hiyo ya kutumika na watoto anaweza kumuona mtumishi wa Mungu Rurangila. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa ambapo tumefika mwisho wa ibada yetu ya siku ya leo. Jumapili tukumbuke, Jumapili siku ya tano tukumbuke kufanya nini? Kupatikana. Kwa hiyo acha tusimame ili tupate kwenda kufunga ibada yetu ya siku ya leo kwa maombi. Tunasimama kanisa nzima tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika, tunasema asante kwa ibada njema, ibada yenye baraka, ibada yenye kurudishia utukufu ambao umetubariki siku ya leo. Asante tena Bwana, tutakapokutanana sote siku ya tano, siku ya Mungu kwa ajili ya kukuhimidi na kuinua, utakuwa pamoja nasi na utakuwa mbali nasi. Tazama wiki Bwana naenda kuikabidhi mikononi mwako. Acha iwe wiki ya amani, wiki ya baraka kwa kila mmoja. Kwa wale wanaotafuta kazi, wape kazi kimbilio. Kwa wale wanaotafuta ma driving license, wasaidie Bwana. Kwa wale kimbilio ambao wanaotafuta watoto, wape watoto. Kwa wale Bwana wanaotafuta wake waje, waume waje, wanaotafuta wake na waume, wanaotafuta kuolewa, Baba ninaomba wiki hii iwe wiki ambayo kila mmoja Bwana atakwenda kuona wewe ukijibia mahitaji yao. Asante kwa sababu itakuwa wiki ya amani, wiki ya baraka. Na zaidi ya yote Bwana, utatuepusha na maradhi haya ya korona ambayo bado yanaendelea kuwa katika watu. Utaendelea kutushindishia, utaendelea kututetea na kutushindishia, utaonekana kwa yote. Amani yako, baraka zako na pendo lako iambatane na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen. Piga makofi na vigelegele kwa kumrudishia Bwana utukufu.
Tusalimie watu wawili watatu tunapoondoka, tutengeneze garden usafi kwa ajili ya jina la Yesu.
Kuya nene. Nene.
Huyu atabasimamia watu. Mwache ende zake.
Mary kasubiramu.
Okay.
Wenda
Twende.
Kama wakati
Shuka ndugu.
Shuka. Petu kwa bana uko kwa. Hapana, nakwambia hivi. Na hii simu ni ya mapepo. Uko mapepo ya miti. Na ile mapepo ya Uganda isha ibana. Eh? Konde boy. Wifi ndio nani? Wifi. Wifi sina. Wifi na mimi mwenyewe iko na simu ya maji. Konde boy mtu wa Malawi. Konde genge. Haonekani. Ni jari. Ngoja niko. Konde unakimbia.